It's Mungai Eve, niko hapa, niko na manager wa EMBARAMBAMBA tena. Mtu akikujanga hapa kwa Mungai Eve anasikianga tuendelee kukuja. Leo amesikia niko Kibera. Huyo na nduthi ashakuja. Sijui tena nini anaweka kwa mfuko, ako na kamiwa kengine. Kuja.
Ngoja kwanza.
Njoo.
Najaribu. Unajua ukienda kutokelezea kwa TV mingi.
Unapenda kukojoa sana kwa ukuta za watu.
Si kukojoa, si kukojoa.
Unaona zimeandikwa usikojoe hapa.
Wacha nikwambie. Unaona ukitaka mzuri.
Songa hapa.
Before mtu akuoji, sasa nilikuwa najitengeneza. Unajua sijafunga vitu zangu mzuri.
Kwani unafunganga na kamba Yesu?
Nani? Sije kuongea mbele ya watu. Lakini saa zingine unaniibisanga. Sasa mimi nimekuja, baadaye ukinipigia simu nilikuwa Kisii. And let me tell you, I'm so very well. Yaani niko na furaha sana. Uliponipigia na nikakwambia nitakusurprise. So I'm here and when you are looking me.
Aya, ulikuwa serious?
Yes.
Umeniletea nini?
Wacha hii ni miko.
Ai, mimi umeshikashika sana.
Kusikasika kwani wewe utasika?
Ai, hii ni sana. Imeshikashika hata ishazeeka, hata inakaa nikawa itoka kwa shamba kitambo.
Sasa sawa basi hiyo sijasika. Sasa wacha funga macho nikusurprise.
Nimefunga. Ah!
Sikuibi.
Hii ndizi sasa umeibeba. Umeibeba kutoka Kisii na mfuko.
Kai.
That's so funny.
Unajua mpaka imeivia kwa barabara.
Ilikuwa mbichi?
Walai mama yangu ni Mkisii, sikudanganyi.
Lakini mimi sitaikula. Hapo ulikuwa umeiweka hapana.
Hapo
Ai, kwani ni ngapi?
Ni ari mbili zimeisha. Hapo iko safe. Unasikia hiyo bridge? Bridge.
Haitwi fridge. Unitemea mate.
Ni wewe.
Ni wewe.
Sorry.
Inaitwa fridge.
Kwanza huko naoma hata wewe ndio nafaa nikae mbali na hii ni bridge. Sasa nilikuwa nimeweka hapo. Hii nayo avocado. Acha niweke hapo kwanza. Tumalize kitu yenye imetuleta, si ndio? At least ndio niweze kupatia surprise moja kwa ingine. Surprise moja kwa ingine. Surprise moja kwa ingine.
Naambiwa leo ni ya nini?
Mimi kwa hizi ni mkwekwe nimekuletea surprise kakie.
Ai, umeshika unaifanya hivi ni kama imekuwa inaitwa aje?
Enyimbo.
Mimi sijui venye inaitwa na Kiswahili. Inaitwa aje?
Rungu ya kutembelea.
Hapana, hii ya wamama wazee mkwajo. Mimi sijui venye inaitwa na Kiswahili.
Uka. Eke uge na Gikuyu.
Ni akili mkwajo.
O mukwajo. Kikwetu tunasema enungu yani ria bangina bagujirigiza kwete.
Ni.
Kwari. Kuna nare. Yani uko aje?
Mimi niko poa.
I'm very good hata mimi. By the way nimefurahia kukuona. Nimekumisi sana.
We uko na bibi.
Nimekaa bila kukuona. Lakini mnafikiriaga tabia mbaya. Kukumisi kama sasa nimemisi mama yangu.
Kwanza kuna story nataka kukuuliza before nisahau.
K. Gani tena?
Wadau, wadau, I have a tea.
Gani?
Nilizunguka zunguka, unajua mimi napenda kuzunguka sana.
Oh, ile kuzunguka zunguka tu namna hivi.
Hapana, usinizunguke wewe, utafanya nizae mtoto wa panya. Simama.
Oh, acha nirudi basi.
Sasa nilizunguka zunguka nikapatana na mtu alikuwa na EMBARAMBAMBA ile day ya ile La Viva.
Kwanza mchezo.
Akanipea siri. Akaniambia EMBARAMBAMBA zile vitu alienda kufanya pale, kumbe kuna mtu ati lakini inakaa funny.
Mtu ali?
Kuna mtu ati alimpea kapombe, sijui ati ka cocktail. Sasa mimi sijui kama ni pombe ama ni nini. Ati sasa akifanya hizo vitu alikuwa under the influence.
Influence ni?
Influence ni rere. Kama umekunywa pombe, sasa ukisema kitu hapa, tuseme umekunywa pombe leo, alafu kuja kusema kitu hapa, uko under the influence of alcohol.
Lakini kaki Mungai.
Hebu niambie nani alimpea?
Lakini unapenda kielele. Yaani hiyo ndio ulienda kuchunguza.
Si ndio? Si ndio wadau? Kwa sababu nilijua EMBARAMBAMBA hawezi fanya hizo vitu.
Huyu alikwambia alikuwa mwanamke ama mwanaume?
Ah, wewe usitaki kujua. Niliambiwa na watu wengi kama 5.
Unajua wacha nikwambie. Kuna watu wanapenda kuharibia mtu jina. EMBARAMBAMBA si uongo.
Ati alipewa na mtu alimwekea.
Alikunywa. Si ndio? Soda ya Coke. Na mimi ndio ilikuwa soda ya Coke.
Akamwekea pombe. Sasa EMBARAMBAMBA aliekewa, ati aliekewa pombe.
Mimi ndio nifungua. Mimi ndio nifungua, ilikuwa soda ya Coke. Kukunywa na alikunywa. Alikunywa na mbili. Asema tu keep.
Lakini guys, huyu anakataa kutuambia ukweli. Mimi nimefanya a good research, nikaambiwa EMBARAMBAMBA alieke hakukunywa cocktail, ati alipewa,
Hakuna kutirisaji hapa Mungai. Waachana na watu. Watu wanakudanganya.
ati akachanganyishwa na pombe yake. Just hope it's not true.
Yaani uongo. Anyway.
Lakini EMBARAMBAMBA anarudi lini Nairobi? Mimi
EMBARAMBAMBA. Hao watu wamemtusi, wanamlaani, wanasema yeye ni saitani acha okoka. Sasa wameongea mabaya ya kumuhusu. Lakini juzi jana tumetoa wimbo ingine, umeona?
Lakini inabidi mmetoa ingine kwa sababu sisi tushachoka na hii. I was confused. I was confused, mmeifanyia remix, mmeifanyia refix.
Kuna ingine.
Imetolewa mara kama 20 bwana.
Sasa kuna ingine imekuja moto.
Inaitwa aje?
Iende mbele injili yo, iende mbele.
Ijirio.
Iende mbele injili Yesu, iende mbele. Sasa hiyo ni mpya latest. Yes.
He, hiyo nitaiangalia.
Hujaiona?
Imenipita.
Aye baba, ai, gaki Mungai yule confused.
Nitaiangalia.
Yes.
Sasa ni dire confused.
Sasa wacha nikatie miwa kidogo nisikie ile.
Ala, hapana, hii mi waona venye inakaa dishazeeka kwa njia, ona.
Shika hivi. Wacha kugusa. Shika hivi. Tena baadaye.
Haya, nigikunogia.
Sasa. Hiyo utakula hiyo.
Nitakula baadaye. Hapana, hii miwa umeshikashika. Sikuli.
Niandaje?
Sasa wacha kukula kwa show wewe na wewe hapa hatukulangi.
Ai.
Niki wa sina kabisa.
Nachoma.
Niki.
Endelea kuongea nyo.
Kotarika kulia.
Angaa kwa angaa.
Hapana, sikia vile unamaliza supu, utafanya watu wenye wako hapa watamani.
Kwanza hao banaangalia ni Wakisii. Mimi nimejua kwa nini hutaki kula miwa. Ati kwa watu yote wale wenye wanakula miwa ni weusi. Ati utakuwa mweusi.
Hapana, acha nikwambie mimi napenda miwa, hata unaweza pigia mamangu kutoka huko kwenye yako akwambie venye napenda miwa kutoka nikiwa kadogo kabisa.
Ndio hiyo. Ah. Kweli.
Kabisa kabisa.
Haha, umekataa yangu.
Si ndio maana nitafuta bwana Mkisii ni nini?
Haya, kuna bwana Mkisii.
Wewe hizo story ya siku nyingine. Unajua mimi si nimekwambia umesema napenda kiherere.
Wewe uko na kielewa?
Napenda kuchunguza itu kiherere, unajua udaku haipendi uzembe.
Hayo ni otako.
Udaku, musene, musene.
Ndio hiyo otako.
Utako wewe na wewe ni tabia mbaya.
Sio umesema.
Udaku.
Oh, utaku. Kwe.
Moshene.
Mosheni.
Haipendi uzembe. Yaani wewe kama ni mtu unatuleteanga tea, haifai kuwa mzembe.
Hiyo ni kawaida ya wanahabari yote.
Exactly.
By the way, niliona uko karibu kufika 100K.
Yaani
Unaona ile siku unafika hivi? Mungu mmoja uniite.
Lazima. Kwanza hiyo keki wewe hata uko na hiyo colors.
Niko na surprise.
Keki lazima ikuwe na hii red, white, black. So unajua hizi ni marangi za YouTube.
Yero.
Ah, yellow asa.
Ndio ingine hapa. Hii nayo ni karakana.
Hapana, hiyo ni mbaya bro. Na mbona unafunga na kamba na hizi belts zinauzangwa hata 20 bob?
Sina pesa ya belt. Sasa
Wanatuma tu 1 bob.
kwanza kuna mwingine alinitumia anaitwa Sylvester. Huyu Sylvester alitumia one bob.
But then guys, mnadhani ni jokes?
Mkimwona
Kumoja nitawekea hizo ma screenshot.
tafadhali kwanza kama
Watu hutuma 1 bob hadi uko namba yangu ya job, lakini Mungu anawaona.
Mungu anawaona.
Walitumia 1 bob na wana reverse hiyo 1 bob.
Kwacha Mungu awasaidie ile siku atatuma one bob. Asikia ametuma 10,000. Aenda kuribasi ikuwe ni reversible.
Aenda kureverse, kumbe nilikuwa nafuliza.
Si ndio iende. Alafu anasema aro Mungai, I want to send you one shillings and then you come in. Obojinga tupu.
Guy, nigukua. Hebu niambie.
Okay.
Mimi si nilikuwa hapa nakwambia venye napenda udaku. Sasa kuna huyu mtu amenifurahisha sana wa Kisii anaitwa Getena. Unamjua?
Kai. Getena wewe unamjua?
Ah, mimi hakuna mtu sijui hii dunia.
Huyu mama anaenda hivi.
Yaani ufanye kama yeye.
Unataka je?
Ah, na umekata miwa sasa.
Acha nikuonyeshe.
Koje?
Wewe toka hapa. Unataka miwa yangu kuniibia. Huyu mama ako na tabia mbaya. Anaenda hivi. Maiteredi nabona kimatigiga nachikorora mukasiribesta nanyora rindi nainche nabuganga ning'enda genda kuchiruguru gigiga ng'enda ndore mwausweta moina lakini gaki yeah.
Sasa hiyo ni kusema? Hiyo ni kusema nini?
Yani, oh, sorry. Ukiniambia wewe uelewi hiyo lugha. Mimi nataka kukuambia nilikuwa hapa chini kwa huyu bwana ya bibi yangu, oh, sorry, kwa huyu bwana ya msichana yangu. Kumbe acha pika, nataka kwenda kwa Rasi Tiboni. Ndio nilikuwa nakueleza. Anaongeanga hivi, huyu mama tunampenda. Anaitwa Petronila Kitena Mukanya Maruru eti ni aroje. By the way, kuna kitu cha niuliza. Sasa unajua leo niko smart.
Sana.
Leo acha kwanza.
Nimekuambia ushavaa keki ya YouTube.
Kweli acha niweke hapo. Si ndio maana nimekuja sasa. Acha
Hizi ndizo zawadi umeniletea.
hizo nimekuja. Sasa unajua kwa nini nimeamua kudunga hivi? Nimekuja kipasta. At least hata nikihubiri nione kama watu wanatuma sadaka. Yes.
Watatuma tu 1 bob.
Hallelujah. Lakini si uwaombe.
Nawaombea sana, naweka mbele ya maombi. Na sasa wewe nikuulize, ukiwa pale shule, unajua wewe uliniambia wewe ni mwanahabari, wewe ulisomea nini?
Mimi ni msomi mbaya sana. I am a graduation.
Ulisomea nini?
Nilifika by the yes, I am a graduation.
Ati you are a graduation.
Kufika standard 3 sio mchezo.
Ah.
I'm struggling, my friend. Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Ulifika class 3.
Standard 3 kwanza nilikuwa mwerevu shuleni.
Siku hizi inaitwa grade 3.
Mimi kwa hiyo grade. Au huko kuna mambo ya grade ya mikate. Sasa kwa shule mimi ndio nilikuwa mwerevu. Nilikuwa nakuwa namba 27 out of 30.
27 out of that uko wa mwisho.
Hakuna wa mwisho ni last 30. Mimi nilikuwa nakuwa 27. Kwa hivyo nimezina wangapi?
Watatu.
Hata tukifunga shule na kuambia na nyumbani kisema, hey my friend, mimi nimemaliza shule mzuri. Nimekuja na kitu mzuri. Sijakuwa kwa last. Hello? Did you getting me?
Kweli. Hata mimi kuna katoto fulani kalikuwanga kanaishi karibu na kwetu, kalikuwa kanasema wako 9 over 10 na amekuwa namba 9, lakini namba 9 sio kukua wa mwisho.
Si ndio unajua namba 9 iko mwingine hapo nyuma.
Hii ndizi simeona maisha yake.
Namba 9 wachana na chakula yangu. Leo nakwambia leo nilikuwa nimejipanga. Si ile time unanitaka nakuja nikiwa njaa mdomo inakauka. Leo lazima wajue wajui.
Iko tu sawa, lakini umeniambia unaletea mtoto msanii ama ni
Niko na msanii hapa. Kijana mzuri sana.
Anajua korabu.
Hapo ati anajua collab nayo nini?
Korabu.
Akuje.
Kwaja anaitwa Supu.
Ana Supu, unajua Supu ni mrembo.
Kijana. Uko aje?
Poa.
Unaendeaje?
Poa.
Lakini huyu ile kitu peke yake ananisangaza. Hii sura yake si ya kupita mtihani. Unajua ako na sura nyingine anaweza kuwa namba 24 out of Kenya mzima. Kwa hiyo ndio nakuambia.
Uone venye ako sawa wewe, usiongee sura yake.
Kweli Ndio.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi Supu ama Michael.
Unatoka wapi?
Mwambie unaitwa Supu ya
Toka Dago.
Dago. Unaimba?
Kawangware, eh.
Unaimba nini?
Naimba trap.
Trap. Hebu tuimbie kidogo tusikie.
Watoto wa juzi kutoka sufuri na kwenye industry tunatesa. Mstari rotema sukari tuongeza juu ni kibali tumepewa. Kumbuka kitambo, kumbuka za enzi, piga show juu ya meza. Sasa ni storm, sasa ni rain, kama mvua tunanyesha.
Wewe mtoto wako hajabahatisha, ako sawa.
Unaonaje?
Na muondoke kwa njia.
Huyu mgwezi. Oh, tuko kwa barabara. Huyu mgwezi kwa hata kurabu.
Ati kora.
Huyu hata kwa video mingi zile tunafanya comedy tunafanya na yeye.
Oh, anafanya vizuri, si nitakuja
Si tupige moja.
Ingine.
da.
Piga ingine.
Haya.
Inishanoga ni drama, sheng ndo lugha ya mama. Sikuwa nataka kuwa bamba, jumbe mwana mamba. Mlijifanya wajanja, mkang'ang'ania shamba. Sasa nyinyi ni mafala, mna act kama drama. Sisi ndo tunasema kila kitu ina mata, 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 kila kitu ina mata.
Sasa. Unasikiaje?
Wewe ni uraigua kitu.
Mimi sisikii, nasikia tu mata yangu na ako nyumbani anamleta hapa.
Temata yako ako nyumbani Martha.
Si ndio nasikia anasema ina mata mata mata. Lakini akakoje?
Ako fiti sana. Nitamtafuta.
Si umtafute umfungulie YouTube channel. Lakini unajua wewe unaenda mbali na umebarikiwa sana kama hujui. Ni vile wewe usitujui.
Mtu anajua amebarikiwa ya.
Hata kunikanyaga. Sasa wewe vile una promote wasanii wengine, promote huyu mtoto, utufungulie channel.
Sorry. Lazima. Si niliwaambia nakuja Dagoretti?
Takuleta.
Sidago Kawangware.
Takuleta. Oh, huko kwetu kwa. Sasa ukikuja kuja hapa. Huyu ndio tunapenda kupiga na yeye nini moja.
Ako vizuri.
Comedy yako sawa?
Lazima.
Sasa papa, hata huyu anaitwa Mungai.
Hivi.
Bye.
Ule anaongea aje? Hello guys, I'm Mungai Eve na leo niko na mgeni anaitwa Supute. Akita, thank you very much kwa kuona kijana wetu. Yes.
Sawa. Guys, continue subscribing. You hit that subscribe button. Muendelee leo niko na watoto wengi. Muendelee kusubscribe.
Before niende, before umalize.
Eneke.
Before umalize.
Ni direda.
Hawezi kupatia. Na mimi siwezi kukupatia. Mkisi na maandishi. Lakini kuna ingine nimekuletea iko pale kwa gari. Unajua tuko na gari tulikopa na Embarambamba. Sasa ndio nilikuja nayo iko na maandishi. Hii ni kati yenye ilikuwa kwa mfuko nikidrive. Sasa before umalize. Watu si waambie wa subscribe kwangu pia.
Hebu waambie by the way.
Kwanza wewe uko karibu kufika 100K. Mimi hata sitaki mingi. Si hata nifike 3,000. Si watoke kidogo lakini waende pale.
What?
Unajua wakisubscribe kwako na subscribe kwangu hawatoki kwako. Si nikufinya tu ile kitu ya red. Alafu wana subscribe na wana like na wana comment. Alafu kakibase. Na kwa M-Pesa tunaweza ngea ya M-Pesa.
Oh, kutumia one bob tena.
Lakini kwanza unajua kama hii mwezi sijalipa nyumba lakini wasitume one type. Ama ni utaniita siku nyingine nikuje kuhubiri watoe sadaka.
Kabisa.
Si ni kweli?
Hiyo iko sawa sasa. At least tukupea ukiwa umetufanyia kazi. Haya, sasa unakula aje watoto wakikuangalia?
Watoto hizi sura hata ukiangalia.
Kwa society yetu hatukulangi watoto wakituangalia.
Mimi watoto Biblia inasema wacheni watoto waje kwangu. Hakusema wakuje kwa Magembe. My friend, hiyo tusidanganyane.
Sawa guys, continue subscribing, you like this video, you share, na muendelee kusupport Ken and Happy Family. You watch their videos, you subscribe. Wanado poa sana. It's a young couple and they're doing amazing, amazing. They're doing an amazing work. Muendelee kuwa support pia, and then tufike 100K very very soon. Guys, aki I'm very very humble kwa support mmenipea. Nilikuja tu juzi but support mmenipea nyinyi ni wa true sana. I'm very very humble. Thank you so much guys. You continue supporting your girl. You continue tuendelee kusapotiana. We meet next time.